Ibn Hamid Ibn Muhammad Ibn Shihab ad-Din, mudiru Darul Hadith Tarim al-Yaman, ili aje aseme chochote. Falyatafaddal mashkura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمكم يا أهل تنزانيا بهذه الاجتماعات المباركة.
Alhabib ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kisha kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewakirimu nyinyi wa Tanzania kwa mkusanyiko huu mkubwa.
ونصلي ونسلم على سبب الجمع والهداية التي نحن فيها نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Na tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiyo sababu sisi ya kuwa pamoja na kukusanyika kwa sura kubwa kama hii.
وجاء في الحديث: من لم يشكر الناس لم يشكر الله، فنحن نشكر من كان سببا في هذا الجمع، سماحة المفتي أخي وصديقي الدكتور أبو بكر بن الزبير بن علي، الذي امتن الله على هذه البلدة بوجوده حتى كان الخير وكاد أن يعم على البلد بفضل الله.
Na imekuja katika riwaya kwamba asiyeshukuru watu basi hatoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sina budi mimi kumshukuru ambaye kipenzi changu na ndugu yangu Mheshimiwa Mufti ambaye ni Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair hafidhahullah, ambaye yeye ndiyo sababu ya kuwa haya yote yamepatikana kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsimika katika mji kama huu na akawa na werevu wa kutumia ile nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu katika mji huu.
ومعهد دار المعارف التابع لسماحة المفتي لا بد أن يكون متميزا لأنه تابع لشخص متميز في هذه البلدة.
Na hii Darul Maarif ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair, inatakiwa wanafunzi wake na wanaoshughulikia wawe tofauti na watu wengine wote au na madaris nyingine zote. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye aliasisi na mtu ambaye anaisimamia ambaye ndio Mheshimiwa mzee wetu Mufti Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair, yeye pia ni mutamayiz, yuko tofauti. Kama tulivyosikia mwanzo, asema na Sheikh, tulivyosikia mwanzo baraza lilikuwepo, lakini kuingia kwake yeye hafidhahullah, mambo mengi yamekuja. Basi na hii kwamba Darul Maarif watu wanaoenda nayo wawe tofauti na madarisi nyingine zote hapa katika mji wetu wa Tanzania.
وأنتم في تقليدكم في شرق أفريقيا باجتماع العلماء بتكريم العلم وإظهار مهاراتكم وقدراتكم العلمية تتميزون عن كثير من بلدان العالم.
Na kutokana na uweredi uliokuwa nao Mheshimiwa Mufti na kutokana na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amekujaza ya kusimamia mambo kama haya ya kielimu, yani inanidhihirikia kwamba mnapambanukana sana katika uendeshaji wa mambo ulimwenguni.
وأريد أن أفصح عن سبب تحديد زيارتي لشرق أفريقيا في هذا الموعد بالخصوص.
Na ninatajia niseme kitu, nikidhihirishe kitu kwamba kwa nini nimehusisha safari ya kuja Tanzania hasa katika muda na mji kama huu.
شرق أفريقيا له علاقة ببيتنا، إذ كان عمي يسكن في ممباسا طوال 40 سنة،
Mji wa Tanzania unao mafungamano na nyumbani kwetu au watu wa nyumbani kwetu ambao nilipokwenda Mombasa nimekutana nao ambao wanafungamana na mji nyumbani kwetu.
ولكنني في هذا التوقيت حضرت إلى هذه البلدة لأنني قد حظي معهدي دار الحديث بطالب من تنزانيا يرفع رأس تنزانيا بهمته، بأخلاقه، بخدمته، بصبره على العلم، فتشوقت أن أزور تنزانيا لأحمل له أصدقاء ونظراء كثيرون إن شاء الله.
Na napenda nichukue fursa kwa kuwa kwamba nimepata hadhi hii ya kuja huku na hamasa kubwa ya kufika katika mji wa Tanzania kwa sababu ya mwanafunzi wangu mmoja ambaye niliruzukiwa kufungua hii Darul Hadith, Mahdi Darul Hadith Tarim, nikampata mwanafunzi mmoja wa Kitanzania ambayo yeye kwa juhudi yake, kwa hima yake, kwa kujituma kwake kuitafuta ilmu, akaona lazima mimi nifanye namna nizuru mji wa huyu kijana, huenda nikaweza kumkusanyia wenzie ambao watampa nguvu.
فالحمد لله رأيت أكثر ما شاهدته من ذلك الطالب، وكانت زيارتي إلى تنغا وحضور تكريم العلم مع الشيخ سمير وشمس المعارف واجتماع جمهرة من أهل العلم وإبراز إبداعات الطلاب علميا، فقهيا، نحويا، أصوليا، أدبا وشعرا أيضا. فكانت لغتكم ربما شيء يرفع الرأس ويجعلني أشعر بالخجل أن بعض العرب قد لا يجيدون اللغة مثل ما يجيدها أهل شرق أفريقيا.
Na bilhakika nilipofika kweli hapa Tanzania nikaona ile alama na ishara yule mwanafunzi niliyokuwa naye kule Tanzania kwa kuyakuta zaidi ya alionayo hapa Tanzania kwa nilipokuzuru kule Tanga, kwa kukutana na ndugu yangu Sheikh Samir katika Shamsul Maarif, kwamba kuona na pia kunikusanyia katika wanachuoni wakubwa wakubwa, nilichokiona cha ajabu kwamba wana uweredi katika hali nzuri ya kiilmu, ambayo kwamba wale wanafunzi wanazungumza katika lugha na wanazo elimu mbalimbali. Ukiwatizama katika lugha ya fiqh wako vizuri, ukiwatizama katika ilmu ya nahwu wako vizuri, ukiwatizama katika ilmu ya usuli wako vizuri, ukiwatizama katika elimu ya shairi wako vizuri, mpaka ikamjia yeye anaona kwamba aibu, anaona khajal, anaona aibu, yani hawa vijana wa Kiafrika wanawashinda Waarabu kutokana na ile hima yao na itlaki ya kuwa na ilmu ya kiwango hichi.
وقد سررت كثيرا أنني موجود في شرق أفريقيا قبل أن أحضر إليها ب30 سنة، إذ أن كتابي قد وصل إلى أغلب أو أكثر معاهد شرق أفريقيا، إن كانت تنزانيا أو كينيا أو أوغندا، فكتابي دينك في خطر الحمد لله قد وصل إلى كثير من أهل هذه البلدة المباركة.
Na pia nimeingiwa na furaha sana kwa kuwa kile kitabu changu mimi nilichokitunga kwa miaka mingi zaidi miaka 30 kimenitangulia mimi kufika katika mji huu, ambacho kitabu kama hicho kimekuwa kimeenea kwenye makatibu, kwenye maeneo mbalimbali yanayosomwa na ilmu, ambacho hili limenifanya mimi Nihisi furaha kwa sababu ni jambo ambalo sikuwa nimelitarajia kwamba kitabu changu kimetanguliwa kwa miaka mingi.
ونحن فخورين أيضا بأن حكومة تنزانيا تحضر هذه التكريمات للعلم بوجود نائب أو ممثل عن رئيس مجلس الوزراء وهو نائب وزير السياحة، فهذه لفتة كريمة ولا بد أن نعتز بها، ولا بد أن يكون العلم دائما تحت مظلة الحكومة حتى تتماسك الأيدي العلمية الناضجة مع السياسة، حتى لا نسمح للجهل أن يدب إلى المسلمين ولا أن تتمزق كلمتهم. فتنزانيا بلد شافعي أشعري ينبغي أن يحافظ على هذه الصبغة، ولا نسمح لتفرقة المسلمين ولا وجود نابتة السوء التي تمزق المسلمين. نسأل الله أن يحفظ البلد.
Naam, na pia anasema nahisi fahari na pia tujifaharishe wote kwa pamoja kuona kwamba watu wa serikali hii ya Tanzania wanaungana kwa ukaribu kabisa na jambo la kidini ambalo kuja katika hafla kama hizi za takrimu ambazo watoto wanapewa shahadati au wanapewa kwamba sasa nyinyi mshaandaliwa mwende, kwa sababu ni mahafla hii ya kama tulivyohadithiwa ni ya sita, kwamba sasa watoto wanatoka, lakini kuna viongozi ambao wa kiserikali wanahudhuria sehemu kama hii. Ni jambo ambalo tutakuwa tulionee fakhri sana, ambaye leo ameona kwamba yuko hapa Mheshimiwa Waziri wa Utalii, amekuwa na sisi, amesema ameona jambo la fakhri sana, kwa sababu hii nchi ya Tanzania tangu zamani inasifika kwa kuwa ni nchi ambayo ya kiilmu, ambayo nchi iliyoshika madhhabi kishafi'i katika mambo ya fiqh na pia katika akida wanaenda katika ya Ash'ari, wako katika hali nzuri. Sasa kuwa hivi ni jambo ambalo linaleta moyo kwamba viongozi wa kiserikali nao wanatia nguvu jambo kama hili, hata isije ikatokea kivirus kibovu kikaja kusababisha mambo kama haya mazuri ya dini yakaja yakaondoka kwa sababu ya watu wa dini wakawa hawana nguvu fulani, lakini kwa kuwa wanaunganika watu wa kiserikali na jambo kama hili, leo imempa fakhri kubwa sana, na nataka na sisi pia tujifakharishe juu ya hilo, kuona watu wa kiserikali wanaunga mikono mambo kama haya.
الإسلام دين الوسطية، دين المحبة، دين التعايش مع كل البشر، فلا نعطي صورة مختلفة عن الإسلام أبدا.
Na tujue kwamba Uislamu ni dini, masha Allah, ni dini ya katikati, ni dini ambayo haitaki mtu uwe na vishindo, haitaki dini ambayo uwe na ulegevu legevu, ni dini wasata, yani ya kati na kati. Na hii ndio manhaji ambayo itatufanya sisi tuweze kuelewa mustakbal wa kila mwanadamu, kwa sababu tuna hii manhaji ambayo isiyoelemea upande mmoja mpaka tutoke katika izi ya insania.
سألني كثير من طلاب العلم ومن رؤساء المعاهد أين نجد كتبك؟ الحمد لله قد طبع من كتبي في العالم الإسلامي في 18 دولة 60 كتابا، والآن اتفقنا في تنزانيا مع دار ابن حزم ستطبع إن شاء الله 20 كتابا ستكون متوفرة قريبا إن شاء الله، فدونكم المكتبة حتى ننهض ونتعلم ونزداد علما ومعرفة إن شاء الله.
Anasema kwamba vijana wengi au watu wengi wa kiilmu wako wanamuuliza tutavipata wapi vitabu vyako, na alhamdulillah vitabu vyangu vimechapishwa takriban katika dola au nchi 18, na sasa hivi alhamdulillah tumeafikiana na mmoja katika matbaa au wauzaji wa vitabu hapa Tanzania ambao ni Ibn Hazmi, wao watavichapisha vitabu na vitakuwa vinapatikana. Basi faduna kwa jitahidini, msiviache vitabu kwa sababu viko takriban vitabu alivyoandika 60, lakini huyu Ibn Hazmi atasimamia uchapishaji vitabu 20 katika ilmu mbalimbali ambazo zinahitajika sisi kama wanafunzi na watu wa kiilmu tuvipate.
يوسفني أنني غدا سأسافر وأغادر تنزانيا، لكنني لن أنسى هذه البلد المبارك، لن أنسى إخوتي من أهل العلم والفضل والكرم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا المحبة في الله، وننتظركم، ننتظر طلابكم، ننتظر زيارتكم إلى مدينتنا الغناء، مدينة تريم التي معروف تاريخها، معروف حضارتها. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في بلدكم الثاني تريم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Akamalizia shekhe kwa kusema kwamba inasikitisha tu kwamba kesho mimi nasafiri, wakati nishakuwa nimepata uwenyeji mzuri, lakini bila shaka na washukuru na kuwapendelea kheri viongozi ambao wamenipokea katika hali ambayo ya kubwa kabisa, ukianza mwenyewe Mheshimiwa Mufti Sheikh Dr. Bakr Zubeir hafidhahullah, na wote waliokuwa katika nafasi yake wamenipokea kwa namna nzuri, sina budi lakini nahitajini na karibisheni sana tena sana. Karibuni mtutembelee, karibuni mlete watoto wenu kule Tarim, ni mji wenu wa pili. Basi mtapokuwa mmekuja tutakuwa tumefurahika sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu sote sisi atujalie tuwe watu wenye kupenda mambo ya kheri na wenye kusikia kheri nyingi na kuzifanyia kazi kwa mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Wa Alhabibi ameniomba hapa niseme pia kwamba na waliowakilishwa kupitia yeye ni mimi Alfaqir Khatib Umar Khatib, naibu imamu wa msikiti wa Ijumaa Kitumbini, na pia ni shekhe wa kata ya Mchafukoge. Bado sijakomaa tu, niko nimerudi masomoni, nimepewa, bado sijakomaa, lakini inshallah tutaraji tukomae. Na ndugu yangu hapa Sheikh Abdul Hamid Hussein Khan, sisi wawili hapo. Kwa yoyote atakuwa anahitaji kujiunga na Mahdi Alhabibi au kufanya ziara Tarim, basi yeye Habibi yuko tayari kupokea. Anapokea hata kwa daura ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, watu waende wakaone juhudi anayoifanya. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Na usisahau vile vile, asante. Na usisahau vile vile wewe ni msomaji wetu wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Usisahau, usiache jambo lile. Naam. Sallallahu ala Muhammad.